Ujumbe wa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Dr. Laurent Ndumbaro kwa viongozi na watumishi wa umma kuhusu utumishi wa umma ambao Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuujenga.
Kwanza katika concept ile ya kazi iendelee, maanake yale mambo ambayo misingi ambayo ilijengwa na rais ya awamu wa tano na marais waliopita iendelee kujengwa katika utumishi wa umma. Kwa hivyo anasisitiza swala la uadilifu katika kazi. Lazima watumishi tujenge uadilifu katika kutekeleza wajibu wetu. Kazi au cheo tulichopata ni dhamana ambayo wananchi wa Tanzania watukabidhi. Lazima tufanye kazi kwa uadilifu kama watumishi wa umma. Jambo la pili ambalo amelisisitiza ni uwajibikaji. Sasa uwajibikaji kwa maana nne. Kwanza, sisi kama watumishi wa umma, uwajibikaji kwa serikali iliyoko madarakani, kwa maana ya kutii sheria, taratibu, miongozo na maelekezo mbalimbali ambayo serikali iliyoko madarakani inatoa. Kwa hiyo tunawajibika kwa serikali iliyoko madarakani, serikali ambayo inaongozwa na chama tawala. Lakini uwajibikaji wa pili ni uwajibikaji kwa wananchi tunaowahudumia. Wananchi wanapofika kwetu kupata huduma, lazima tutoe huduma ambazo zinapaswa kutolewa ili matatizo yao yatatuliwe na waendelee kuiunga mkono serikali yao na kuboresha maisha yao. Kwa hivyo hilo ni jambo la pili, lazima tuwajibike kwa wananchi ambao wanakuja kupata huduma kwetu. Na uwajibikaji wa tatu ni wa kiweledi, profession. Kila mtu hapa ana profession yake na profession zetu zina maadili yake ya kazi. Kwa hiyo lazima tuzingatie maadili ya kazi. Na eneo la nne ni kuwajibika kwa watumishi wenzetu. Utumishi wa umma unatengenezwa kwa hierarkia. Kwa hivyo kila level chini yake kuna watu au kuna watumishi. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunahudumia watumishi wenzetu vizuri. Unapomhudumia mtumishi vizuri, na yeye ataenda kuwahudumia wananchi vizuri. Lakini mtumishi anapokuja kwako wewe aliye chini yako ana malalamiko au ana kero, unapoacha kuzitatua utegemee kwamba na yeye ataenda kutatua za wengine, kwa sababu tayari umesha mfrustrate. Atakapoenda kuongea na watu wanaohudumia, na yeye anaweza akawa na dhana hiyo hiyo au taswira hiyo hiyo. Kwa hivyo ni vizuri tuwahudumie watumishi wenzetu wenye matatizo accordingly, tusiwakwamishe, hasa maafisa utumishi. Watumishi wengi wanakuja matatizo mbalimbali, tuhakikishe tuna facilitate ili waweze kutatua hizo changamoto zao, waweze kwenda vizuri. Jambo la tatu ambalo rais wetu analisisitiza ni bidii ya kazi. Lazima tuchape kazi. Kama mlisikia hotuba yake mojawapo alisema, kwa mimi ni kazi, kazi, kazi tu. Kwa hiyo lazima tuchape kazi, tuendeleze moyo wa kuchapa kazi zenye matokeo ili tulete maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo bidii ya kazi, kazi iendelee kwa bidii na maarifa. Na eneo la nne ambalo amelisisitiza ni juu ya haki na wajibu wa watumishi. Lazima tuhakikishe haki za watumishi zinapatikana, haki zao za kisheria, za kikanuni, za kitaratibu wapewe. Kwa hiyo viongozi kama viongozi lazima tuhakikishe kwamba watumishi wa umma waliopo wanapewa haki zao wanazostahili. Haya ni maeneo manne ambayo Mheshimiwa Rais ameyasisitiza katika hotuba zake za hivi karibuni juu ya utumishi wa umma ambao wanataka kuujenga.
Viongozi na watumishi wa umma nchini tuunge mkono kwa vitendo azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuboresha utumishi wa umma Kwa kutekeleza majukumu yetu kikamilifu.
Ndiyo nguzo imara ya mafanikio